Batima chimbilo sikila barerere kondo bemilenje ibenya warasa bandu ta wakhabe mukhweya bakhapa kamaza.
Mulemana naye mulabonangana khukendenje kakhala bakhuyukhana tawe bena makhele bola kumukutano kwefwe olunya mwami Natembeya kemalosi ari ndamusaba nyanga ino mupile kura tarehe 27 mupile Eric mulamupile.
Kumtoa Wetangula kama speaker wa National Assembly. Mtu anakuwa chama na chama cha Ford Kenya na ujumbe wa 5, alafu anakuwa speaker. Uwezi kuwa referee wa timu mbili na umevaa uniform ya timu moja. Hata wewe kama ni referee mzuri namna gani, ukipeana penalty ya wengine watakubali? Umra kwa kiso. Na hii iko kwa meza ya president. Leo hii sisi tumepigwa marisasi. Mimi nimekuwa regional commissioner. Najua kwamba bunduki na risasi iko kwa mikono ya polisi peke yake kisheria. Wale watu wengine wote ambao wako na risasi na bunduki wanatakana kunyang'anywa. Leo hii tumepigwa risasi kutoka kwa boma ya speaker. Risasi imekuja kama risawa. Imekuja kukuja. Hata gari moja ikapigwa risasi kabisa ikapasua kioo. Mimi najiuliza, Mheshimiwa Rais, kama viongozi ambao wanafuata haki yao ya kutafuta kura, kukutana, kuassemble na kuongea, kujiexpress na watu wao mchana mchana mchana, tunaweza kupigwa risasi? Do we still have a country? Bado tuko na taifa? Hii heshima hii ambayo mataifa mengine inaona kwamba kwa kijiji Mzirekerenga nano tunaweza kupigwa marisasi, it means kwamba Kenya has got no government. Ama namna gani? Tuko na serikali kweli? Tuko na serikali kweli? Serikali hii haiko.
Violence on the election day. Mai mtoke asubuhi, baba mtoke asubuhi, mwende mpige kura bila uoga, kwa sababu sisi watoto wenu tutakuwa huko tukiwalinda. From the example of today, where we have taken over our own security, we have walked from where we've come to this home, we have walked on foot to Chwele, we have addressed the people, and the Chwele people have agreed to walk with us from Chwele up to this home. It is a challenge na tumeona leo kwamba the county commander, the county commissioner wa police, polisi yote in Bungoma County, if it cannot up its game, wananchi, they are going to take over their security. Tunasema hii kwa sababu in a country where tuko na demokrasia ya kuomba kura, we cannot get gunshots and we don't know where they're coming from, the police or the goons. The gunshots of today aimed at killing me. The gunshots of today aimed at killing Natembeya and Wangamati. And the guns of today, the extension of the guns, which has come today to destroy my house. I am not a candidate. I am an MP. When I call you in this home, I call you and you eat. That is your right. I am a member of parliament. If this can happen and we have the police in Kenya, IG and county commander must explain to this destruction. Number two, if IEBC works within the law, if this destruction of my house, the burning down of my hotel 2 weeks ago, it warrants IEBC to remove the name of Philip Maunda of Ford Kenya from the ballot paper. And if you are not going to remove Maunda, and the police are not going to take over security, tarehe 27, these youth you are seeing here, the Gen Zs of this country, the youth who are in power, we are going to take our power and we shall demonstrate that day. If you want to kill us, you will kill all of us before you announce your will.
But fortunately and unfortunately, Your Excellency, Mheshimiwa George, they came with the guns, but we have come with the people. They came with the guns to destroy and kill us, but you can see we have come with the people. These people are on our side. And when people are on your side, power is automatic. Kama nakotaka.